Majina yangu naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu na leo tumekuja hapa ili kuhutubia waandishi wa habari, na sisi kama wanachama wa KANU tumekasirishwa sana na matamshi ya Gavana Lonyangapuo ambaye ni mwanachama wetu, sababu hivi karibuni amekuwa aki accuse party leadership. Tumeona jana amesponsor maandamano against the party. Tumeona jana katika hiyo maandamano Salat akitukanwa ambaye ni secretary general wetu. Tumeona chairman wa KANU ambaye ni Mheshimiwa Senator Gideon Moi ambaye ni our party leader akitukana na Lonyangapuo ambaye Lonyangapuo bado anasema ni mwanachama. Sisi tunataka kusema hivi kama wanachama wa KANU. Sisi tumezaliwa tukajipata tuko KANU na bado tuko KANU. Na 2013 hapa uongozi wa assembly majority ilikuwa KANU. 2017 majority ikawa KANU. 2017, 2013 governor alikuwa KANU. 2013 senator alikuwa KANU. Ikajirudia 2017 governor KANU, senator KANU. Na Lonyangapuo si tunataka kumwambia kwa sababu tunamheshimu. Tunataka kumwambia yeye kama huwezi heshimu chama kwa sababu iko kitu ya mtu umekula huko Sugoi, funga virago yako polepole, ingia Sugoi, pigana na sisi ukiwa nje ya chama. Hawezi tukana chama ambaye ilikupea tiketi. Kwanza wewe governor hukuenda nomination, ulipewa direct ticket. Labda ungepewa nomination, labda ungeanguka, lakini chama imekusaidia, imekupea nomination, direct ticket. Umeenda kwa debe, tumekusaidia. Gideon Moi amekuja hapa amekukampenia, chama imefund your campaign. Sasa umekuwa governor, umepata nguvu kidogo, unasimamia mabilioni ya pesa, kichwa imefura, unaanza kutusi chama. My friend Governor Lonyangapuo, mimi nataka kuambia hivi. Chama cha KANU iko imara hapa West Pokot. Na kama unaona wewe ndio umekuwa ukifanya chama ikuwe imara, wewe funga virago, ingia Tangatanga, alafu tukutane kwa debe 2022. Na kama unaona sana uko na nguvu, resign kutoka kwa chama, turudi kwa debe, alafu upate matokeo. Kama hatutakupeleka nyumbani, labda sisi tutakuwa wendazimu. Lakini mimi nataka kuambia hivi, chama cha KANU heshimu uongozi. Sisi tunaheshimu Salat na sisi tunajua Salat amechunga hii chama wakati ilikuwa inaenda ikididimia, amekuwa secretary general, amesimama na chama. Gideon Moi chama imekuwa haje, amesimama na chama. Wewe umesaidiwa na chama. Nasikia unatusi watu siku hizi wengine ati ni machokora. Hata mimi uliniambia mimi ni chokora. Ni sawa, nilikuwa chokora. Lakini wewe ulikuwa chokora kwa Moi. Sasa umechokora kwa Moi, umepata vitu yako, umetajirika, umekuwa governor, unatuletea kichwa na kiburi na matusi. Badala ya kutueleza umepata bilioni 24, umefanyia nini wananchi? Unatuimbia makuku, unatuimbia ng'ombe, unatuimbia basari. Tukitoa hiyo vitu yenye unasema ni chini ya bilioni 1. Pesa zingine bilioni 23 imeenda wapi? Iko wapi? Si tuonyeshe. So kama wewe mwenyewe, mimi nilikuwa mmoja wale walikuwa expel, wale ambao members ambao walikuwa expelled. Si tulikuwa pamoja na wao. Barua ikakuja, tukaambiwa tulipe pesa ya chama. Wewe mwenyewe uka instruct wa mawaziri yako wafungue akaunti ya chama hapa Transnational. Pesa yote tumekuwa tukilipia hapo kuanzia December 2017. Chama ikatudai kwa pesa ya miaka 3. Kwenda kuangalia hiyo pesa kumbe mna withdraw mnafanyia biashara zenu ambayo hatuelewi. Tukabidi tulipe pesa ya chama. Mimi mwenyewe nilibidi kuingia mfuko kulipa 120,000 kulipa chama upya kwa sababu chama ilitoa masharti kwamba ilipwe. MCAs wakaitwa disciplinary. Wewe badala ya kuachia watu waende disciplinary, na wewe ni profesa, unajua vile kazi inafanywa na sheria vile inafuatwa. Wewe unaambia ma MCAs wasiende disciplinary, wasiheshimu chama, wa kuabudu na kukusifu. Chama ikikasirika itoe kiboko, wewe unaanza kulalamika na kutusi chama. Mimi siwezi laumu hao ma MCAs ambao walivutwa. Wewe ndio unabeba lawama yao, kwa sababu nilikuambia msimamo ya chama imebadilika na tumeambiwa tuende disciplinary, ukani dismiss. Sasa kati ya mimi na wewe nani anaonekana mpumbavu sahi? Wewe unakimbia demonstration, ukaambia MCAs wakifutwa unaandika hawa kazi. Sivuta uliambia utavuta mawaziri, utavuta ma chief officer na uandike hao kwa serikali yako. Si andika hao kwa serikali yako ushinde uandamane chama, uaccuse Salat, wewe mwenyewe hujalipa 1.6 ya chama. Na sisi tunajua hata mawaziri wanalipa. Mawaziri wanalipa every month 5000, wana contribute to the party kwa sababu walikuwa wanachama. Pesa yote ukapiga riau. Sasa watu wakitolewa chama, hata kama mimi naambia hao ma MCAs ambao walitoka juzi, Nyinyi murudi chamani, muongee na chama kwa polepole, lakini maandamano mnadanganywa na Lonyangapuo. Na yeye ameenda Tangatanga, hataki kuwaambia. Yeye ni mtu amejijenga, ako na pesa zake. Nyinyi ndio mtaumia. Na mambo ya chama, hakuna mahali unapeleka chama kotini. Utaenda kotini kama hujafuata sheria ya chama, chama itakukata tu. Kwani sisi tulionekana wajinga, tulikataa kuabudu Lonyangapuo. Tukasema tuta defend our party na tutasimama nayo. Na sisi tunataka kushukuru our party leader Gideon Moi kwa sababu moja. Kando na kuwa senator, tuko na senators watatu katika bunge la Senate. Ushirikiano yake ya kufanya kazi na Uhuru Kenyatta imetusaidia tukapata leader of majority ambayo tangu dunia iumbwe hakuna Mpokot amewahi kuwa leader of majority. Sasa Poghisio ni leader of majority, na sisi tunashukuru president na tunashukuru chama chetu, na kile kwa sababu ya hiyo zawadi kubwa tumepewa na chama. Kile tuta promise Gideon Moi na Uhuru Kenyatta, tutasimama na Uhuru mpaka term yake ikwishe, na tutasimama na Gideon safari ya 2022.
Amesahau hata mpaka baraza.
Na tunajua hapa mbele vile mambo inaenda. Lonyangapuo ameenda Tangatanga, chapter yake imefungwa, na 2022 tukutane kwa debe, tuko na candidate ya KANU, tutakunyorosha ndio ukuwe na adabu, urudi nje uone vile kazi inafanywa, alafu ukirudi sasa tutakusamea, tuone kama tutanyorosha maneno yako. Lakini kwa sasa heshimu chama vile sisi tu. Wewe unataka kuheshimiwa na uheshimu chama, utaheshimiwa aje? Wewe ni kiongozi, heshimu MCAs, heshimu speaker, heshimu senator, sisi pia tutakuheshimu, lakini usipotuheshimu, respect is two way traffic, hatuta ku entertain, tutaenda head on, na mimi nakupromise kwa hii vita, siku zako za ukora na uongo na propaganda zimehesabika.